Inaweza kuwa na matatizo. Hata hivyo, serikali inaona kuwa mfumo huu unaweza kuwa na athari zaidi pale ambapo wajumbe hao ni watendaji wakuu wa wizara. Hali hii inaweza kuwa na athari pale inapotokea kuwa mtendaji mkuu, katibu mkuu ni mwenyekiti wa bodi. Kwa kuzingatia hali hiyo, serikali tayari imekwishafuta utaratibu wa kuwateua makatibu wakuu kuwa wenyeviti wa bodi za wakurugenzi za taasisi au wakala wa serikali executive agencies zilizopo chini ya wizara wanazoziongoza. Kwa upande wa watumishi wengine waandamizi, serikali bado inaona utaratibu huo uendelee katika baadhi ya bodi ili kusaidia katika kusukuma na kutekeleza masuala yaliyo chini ya wizara zao kwa maslahi ya taifa. Maoni ya kamati. Kamati imekubaliana na hatua iliyochukuliwa na serikali, ila inashauri serikali kuwa makini zaidi ili matatizo yaliyojitokeza hapo awali yasitokee tena. Azimio namba 18. Wamiliki wa Richmond Development Company LLC na Richmond Development Company Tanzania Limited wafunguliwe kesi za jinai mara moja kwa udanganyifu na ujanja wa kuibia serikali. Utekelezaji wa serikali. Serikali iliunda kamati maalum ya vyombo vya dola kufanya uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vya dola vya kimataifa. Vyombo hivyo vilitakiwa kufanya upelelezi wa kina wa wamiliki na wawakilishi wa Richmond Development Company LLC waliopo ndani na nje ya nchi. Hadi sasa kazi hiyo bado inaendelea, ambapo vyombo vya dola vya ndani vinashirikiana kwa ukaribu na vile vya kimataifa ili kukamilisha uchunguzi huo. Aidha, mmoja wa wawakilishi wa Richmond Development Company LLC Bwana Naim Gire alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 13 Januari 2009 kwa makosa ya jinai na bado upelelezi wa kesi yake unaendelea, na serikali imevihimiza vyombo vya dola vya nje kukamilisha uchunguzi wa swala hili ili liweze kuhitimishwa.
Yaani issue sio kukaa, issue ni kunyanyua mikono.
Maoni ya kamati. Kamati imezingatia hatua iliyofikiwa na serikali na inasisitiza kuwa wamiliki wa Richmond Development Company LLC wafikishwe mahakamani na serikali itoe taarifa kwenye kamati ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Maazimio namba 5, 7, 9 na 14. Maudhui ya maazimio haya yanafanana kwa sababu yalitaka serikali kuwawajibisha watumishi wote wa umma waliohusika katika majadiliano na mchakato mzima wa mkataba baina ya TANESCO na Richmond pamoja na wale wa TAKUKURU. Utekelezaji wa serikali. Baada ya serikali kupitia tena upya na kwa uangalifu tuhuma zilizotolewa na kamati teule ya Bunge na papo hapo kurejea mchakato mzima wa mashtaka, utetezi na maamuzi yaliyotolewa na mamlaka ya nidhamu kuhusu watumishi wa umma waliohusika katika suala hili. Serikali imeridhika na maamuzi ya mamlaka za nidhamu za kuwafutia mashtaka jumla ya watumishi watano ambao walifunguliwa mashtaka ya nidhamu yasiyowahusu. Kati ya watumishi hao, watumishi wawili wa sekretarieti ya kamati ya wataalamu na ile ya majadiliano, na hivyo kuonekana kuwa hawakuwa na wajibu wa kutoa maamuzi au ushauri kwa serikali. Watumishi wengine watatu kati ya hao walionekana kuwa hawakuhusika moja kwa moja kwenye mchakato wa zabuni, bali walitumika kwa nyakati tofauti katika kutoa ushauri kwa Wizara ya Nishati na Madini kuhusiana na swala hili. Kwa mantiki hiyo, serikali imeridhika na uamuzi wa mamlaka zao za nidhamu za kuwafutia mashtaka. Kwa upande wa wajumbe wengine waliobaki katika kamati ya wataalamu na ile ya majadiliano EMT, serikali imezingatia maelezo ya utetezi wao na imeridhika na maamuzi yaliyotolewa na mamlaka zao za nidhamu za kuondolea mashtaka. Hii ni kwa sababu imeridhika kuwa kila mamlaka ya nidhamu ilitekeleza zoezi la hatua nidhamu kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu zinazotawala utumishi wa kila mtumishi husika. Maoni ya kamati.
Hadi
Kamati imezingatia maoni yaliyotolewa katika ripoti hii, tofauti na ripoti iliyowasilishwa mwezi Agosti 2009 kwa kuwa haikutoa maelezo yoyote juu ya swala hili.
hiyo sana mporo wema nahani
Ningependa kufafanua hapa kwamba ripoti iliyotolewa mwezi Agosti mwaka 2009 ilikuwa imeeleza tu kwamba mamlaka za nidhamu zimewaondolea mashitaka hawa.
kunchokera kesi unafanya kuna kazi nzito kama kunyanyua mikono.
Serikali yenyewe haikusema lolote.
Lakini safari hii serikali imesema baada ya kupitia michakato ya mashtaka ya nidhamu, na katika ripoti yake serikali tunapenda kunukuu kifungu kimoja ambacho kinaweka swala hili sawa kwamba kwa hatua ya kujiuzuru kwa aliyekuwa waziri mkuu pamoja
Yake ni kama hutaki sema.